Hoho wauzaje? Kitunguu. Na tano na 10. Haya, nipe hoho moja. Haya, asante.
Hey, karibu karibu bana.
Haya, niambie mwanangu.
Poa vipi?
Mambo vipi?
Poa, hapa ndo umefika kitu moto moto ndo nakianza kukiseti pale mimi.
Sawa, lakini naona kama umechelewa leo.
Ah, alikuwa niko busy busy kidogo na mambo fulani.
Eh.
Lakini si hapa unajua ushafika. Eh, wacha nimwekee kiti ba mkubwa huyu.
Sawa sawa. Ama vipi?
Kiti yetu kwa hapa tu.
Zunguka hivi ukae baba.
Hapa karibu hapo. Kuchonja. Kwa hiyo nilete vikombe sasa hivi.
Fanya basi mwanangu, ama vipi? Vipi? Sawa sawa.
Utapata na sefio nini?
Ah.
Vipi?
Safi kabisa.
Eh, shwari hii ndo mida hii. Ona kabaridi kabaridi haka.
Ndio hivyo, lakini sasa unajua leo ile kawa ishike mahali pake sababu siku hizi kumeingia baridi.
Lakini hapo ushafika hapa.
Si ndio hivyo, lakini sasa shida ukifika pale ishatoka.
Eh.
Sasa inatakikana vile vitu vyako unaviseti seti pale.
Ah, wewe una mambo yako mambo zako bana, chani cheki zetu huku.
Ah, vipi?
Eh, sasa hivi nahudumia.
Niambie.
Poa.
Eh. Mbona sikuelewi baba?
Unielewi?
Eh.
Mbona nataka kunirusha?
Sikuelewi, kwani na wewe pia ndo maskani yako huko?
Yaani wewe sasa wewe ndio fahamu kwa nikuulize kama wewe hapa.
Sijawahi kuona mimi. Eh?
Hatujawahi kuniona mimi?
Sijawahi kuona huko.
Ah, shekhe, si unaniona hapa?
Kumbe unafika pia.
Nishafika tangu mbele.
Sawa, pamoja sana.
Nasi. Sasa unaona vikombe vingapi nikulipie?
Hmm? Wewe unaona vikombe vingapi hapa?
Unaona vikombe?
Lipia zote hizi.
Ah, shekhe.
Hmm? Kama uko sawa mfuko baba, fanya mambo.
Lakini cheki angalia sasa.
Wewe samahani kwa kunisubiri. Lakini si unajua nisha
Hamna tatizo.
Oh, lakini itabidi ongeze vikombe vyako bwana.
Vipi na tangawizi imekolea?
Ah, tangawizi iko kiko fresh kabisa hapo, tangawizi ya dalasini, iliki yote mimi kila kitu nina set hapo.
Ongeza kidogo bwana.
Eh.
Wewe wacha mambo yako bana, hiyo ni 20 bob hiyo bana. Ukiongeza itakuwa 30, itakuwa nini? Shilingi 30 hiyo. Sawa?
Ya Kenya ma Tanzania?
Wewe acha kunirusha. Niletee nini huyo?
Imekolea mwanangu kila kitu.
Eh.
Na hii naikubali mimi kahawa yako mwanangu.
Ah, hapa ndo umefika. Ah, wewe starehe hizo peleka London ngala kwa biashara yangu usilete mambo kama hayo, sawa?
Ah.
Na ukitakusana na mimi pale shabiki kwa nini?
Oh, asa.
Mwekee na huyu mwanangu, mbona hutaki kumwekea huyu?
Ah, hii moto.
Mwekee hivyo hivyo, amchukuliaje huyu mtoto eh?
Wataka nimchome vipi tena kumlipa?
Nafikiria mtoto wa Uswahilini huyu.
Biashara yenyewe ilipi? Wataka nipeleka tena mambo nini watoto hospitali?
Namba ngangari, mwekee hiyo hiyo moto.
Ehe. Sawa, ngoja nimwekee. Mtaka cha mgongoni cha dafa eh?
Eh, iname.
Oh, cheki kitu hicho, cheki kitu hicho.
Eh, naiona mwanangu.
Umalizi ha? Sasa nikitoka hapo mwanangu nafika kule.
Eh. Ah ah.
Si nishakwambia mimi.
Oh, shaanza kunitatiza sasa.
Angalia na kitu chengine hicho.
Ah, sikuelewi.
Umalizi na kwenye mgahawa mtu niona te.
Ah, sikuelewi. Eh?
Ewe ndo nishakwambia mimi.
Wewe ushanitatiza sasa. Ah, mambo yako haya sio kabisa.
Sasa bwana, mimi kuna mali nafika.
Mm.
Ushanipata?
Mm.
Nikifika kule nitakupigia na kuna ule mchongo.
Eh, pesa yangu vipi? Amana ilipa nani? Wewe umekuja kuona maji ya kisima, hii ni kahawa, si maji ya kisima, sawa? Sasa pesa vipi? Mbona
Sasa
Oe,
sielewi hapa?
unajua ni
sikia ndugu yangu. Sawa. Huyu bwana ni ndugu yangu, sawa. Ndugu yangu kabisa. Kwa hivyo wewe ukimwona yeye umeniona mimi.
Unajua amezoea zoea kila siku anakunywa alafu ananipa.
Hana shida huyo.
Mimi nikishaenda kutia kahawa kule huko ashatoka kama nini, nikishafika hayuko.
sina
Anaambia kama nini ndugu yako. Sasa angalia huyu toka juzi hapo bana anakunywa kahawa. Ikincha kama hiki hivi kincha ni kama cha sita hiki amekunywa hadi.
Mimi nimemuuliza vizuri sana huyu.
oh, mwanangu wewe. Niache ni
Sawa, umesema fika kule sio?
Si ndio huko, alafu nitakupigia kodi.
Ah, sawa sawa, utapatana. Sasa mwanangu, wewe unamuelewa vipi udogo?
Ah, mimi huyu kijana siku hizi simuelewi kabisa mimi mambo yake. Mambo yake anafanya mambo yani simuelewi kwa ufupi mimi. Ah, lakini tuachana naye, ajue ni Mungu.
Ah, manake juzi nakutana naye maeneo fulani huko. Ah, mwanangu amenichanganya, mimi simuelewi kabisa unajua.
Ah, mimi bana sijui lakini tuachana naye.
Sawa.
Wajua Mungu bana.
Mke wangu, wapi umetoka?
Natoka sokoni. Kuna maneno ama una jipya?
Ah, kuna mapya lakini mke wangu nina kitu mimi nataka nikuulize ilikuwa.
Ushajazwa maneno eh? Maana hata ukomi.
Sianza kukwambia chochote, umeanza kuongea mengi.
Haya basi niambie. Kuna nini?
Juzi nilivyokuwa pale dukani, kuna dogo katuma pale dukani. Na sijui kama ilikuwa ameagizwa kitu gani, lakini kwa maneno yake alisema kama kuna mtu aliagizwa aje amwangalie pale dukani, na wakati mimi nilikuweko pale dukani.
Kwa hivyo washuku ni mimi?
Sawa, wacha tufikie kilele, manake naona tukizidi kuongea tunaweza wapa waja faida. So twende zetu tu.
Haya sawa.
Ehe, leo akashapatikana.
Unajua nimesahau nini?
Kitu gani si useme?
Nimesahau simu. Sasa
Tatu.
Shiko.
Wewe dogo dogo, wafanya nini hapa? Eh? Kiza kimeingia, wafanya nini hapa? Wewe mbona ya haya hivi? Hebu twende zetu nyumbani.